Halo, habari. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Miracle's Daughter. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Mwalimu yule baada ya Velina kuondoka na yeye akatoka muda ule ule akamfuata na kumkimbilia Velina nyuma. Akamwambia, Velina, hebu tuongee serious. Hivi yale maneno uliyoyaongea pale ni ya kweli? Maana kama kuna kitu umenifumbua hivi. Mwalimu yule alimuuliza Velina. Ticha, huo ndio ukweli, mkeo ni mwanga. Sasa sikiliza, chukua hii vumbi. Mimi naitemea mate hapa. Ukifika usiku kabla hujalala, paka usoni. Utajua kipi ninamaanisha. Velina aliongea kisha akachota vumbi chini na kuitemea mate. Baada ya hapo alimpatia yule mwalimu. Yaani Velina alikuwa na uwezo uliopitiliza kiasi kwamba mate yake tu yalikuwa na tiba tosha. Yule mwalimu aliondoka na muda huo tayari giza lilikuwa linaanza kuingia. Masaa yalisogea, hatimaye ule muda wa kulala ulifika na mwalimu alifanya kile alichoambiwa na Velina. Ukiwa ni usiku wa manane, mwalimu alishuhudia mke wake anaamka na kuanza kuvaa kaniki. Kisha akamzunguka mumewe kwa ajili ya kumfanya alale usingizi mzito. Baada ya hapo alifanya kile alichofanya, akapotea mle chumbani kimiujiza ujiza tu. Kiukweli siku hiyo yule mwalimu aliona hata nyumba yake mwenyewe kama vile ni nzito kulala. Yaani alikuwa anaogopa mpaka sio vizuri, ila alijikaza tu hivyo hivyo. Basi ilipofika asubuhi tu, bila hata kuuliza, yule mwalimu aliandika talaka zake tatu na kumkabidhi mke wake. Yaani yule mwanamke alibaki ameduaa tu, anashangaa kwa nini imekuwa vipi, haelewi sababu ya kupewa talaka. Akasema, nimekupa talaka kwa sababu sikupendi tena na nimegundua nilikuoa kwa bahati mbaya. Mwalimu yule akiwa serious alimjibu mkewe tena kwa hasira baada ya kuulizwa tu sababu za kutoa zile talaka. Basi kutokea siku hiyo rasmi mwalimu yule aliachana na mkewe, ila mke wake ni kama vile alikuwa hajaridhika kuachwa kiboya vile, na aliahidi kufanya jambo. Fadhili, unaniacha mimi, nitakushangaza. Wewe mwenyewe kwa mdomo wako utanirudisha hapa kwako. Haya yalikuwa ni maneno ya vitisho kutoka kwa mke wake wa mwalimu huyo ambaye alikuwa anaitwa Fadhili. Kiufupi, mwalimu huyo alikuwa muoga mno, hasa anapokuja suala la ile kwamba yeye atarogwa. Yaani kila kitisho cha mkewe alikilifanya anatetemeka, nusura agairi hata kutoa zile talaka, ila akajikaza na mkewe aliondoka. Du, akawa anajiwazia yule Velina atakuwa akatumwa na malaika, lazima nimtafute, la sivyo nitapata tabu zingine hapa. Basi mwalimu yule baada ya mkewe kuondoka alijiwazia mawazo yake, na kweli aliondoka muda ule ule na kwenda kumtafuta Velina mtaani. Muda huo wa asubuhi Velina alikuwa anazunguka kwenye vibanda vya mama ntilie kuomba kazi ili mradi apate chochote kitu, maana usiku alikuwa amelala bila kula, kwa hiyo alikuwa na njaa sana. Bahati nzuri akiwa anazidi kuzurula alikutana na mwalimu yule. Baada ya kuonana naye, yule alimweleza, ilibidi wote wawili warudi nyumbani pamoja. Ticha Fadhili, usijali, ili mradi mimi nitakuwepo hapa nyumbani, yule mwanamke hawezi kukufanya kitu. Basi baada ya kufika, Velina alimuaminisha mwalimu kwamba hakuna linaloweza kutokea. Mwalimu yule alimwangalia Velina juu mpaka chini, hakuelewa bado kwamba yule ni mtu wa aina gani. Basi mida ilisogea, hatimaye usiku ulifika. Wawili wale walipika na walikula chakula. Muda wa kwenda kulala ulipowadia, kabla hawajaelekea kulala, binti Velina kuna kitu aligundua hakipo sawa. Ticha, sikiliza. Kama unaweza kujikaza, tukae hapa hapa, tusiende kulala. Tusiende kulala saa hizi. Maana naona mkeo kakusanya kundi la wachawi wenzake na muda wowote anaweza akaja, wanasubiri tu tulale.
Sasa dawa yao hawa tusilale, utajionea mwenyewe kwa macho yako. Velina aliongea maneno ambayo yalifanya mwalimu yule aanze kutetemeka upya. Yaani muda ule sasa mawazo ya kuuza nyumba yake na kuhama eneo lile yalianza kumjia tena ghafla. Ni kweli ilibidi wawili wale wakati ule wakae pale pale sebuleni huku wakiwa wanaangalia TV. Baada ya kuona wameanza kusinzia, walianza kucheza game, yaani ilimradi tu asilale. Basi hatimaye mida ya kama saa 7 za usiku hivi, wakiwa wamekaa, walisikia kishindo juu ya bati, kishindo kikubwa kweli. Basi akamwambia ticha, hawa watu wamefika. Sasa subiri, watapata kile wanachokitaka. Na wakiingia humu ndani usiwasemeshe chochote, yaani wewe waangalie tu. Velina alimpa maelekezo hayo yule mwalimu ambaye alionekana kuogopa mno. Hazikupita dakika hata mbili, mara mlango ulifunguliwa na bila hata kufunguliwa kwa ndani, yaani ulifunguka wenyewe. Baada ya hapo kundi la watu kama 10 hivi walizama mle ndani huku wakiwa wamefunga kaniki zao. Mke wa Bwana Fadhili naye alikuwa miongoni mwa hao wachawi. Mwalimu yule kama alivyoambiwa na Velina alikaa kimya na kutulia huku akiwa anawaangalia tu. Kwanza wale wachawi walipata mshtuko baada ya kukuta mtu aliyemfuata yuko macho na kakaa sebuleni huku akiwa anawakodolea macho. Yaani walijikuta wameanza kujichekesha wenyewe tu. Mwalimu Fadhili alikuwa haamini, maana kuna baadhi ya watu alikuwa anawaamini kupita kiasi, lakini alishangaa kuwaona na wao ni miongoni mwa wachawi. Basi masaa yalizidi kusogea, wale wachawi walibaki wanarandaranda tu mle ndani, yaani walishindwa hata kutoka kabisa, na haieleweki Velina ni mtego gani alikuwa ameuweka. Basi masaa yalikuwa yanazidi kusogea, yaani walishindwa kutoka. Hatimaye palikucha, huku wale wachawi wakiwa wanarandaranda mle ndani, huku wakiwa wanajichekesha kwa aibu. Mwalimu yule kama alivyoambiwa na Velina wala hakuwaongelesha neno lolote. Masaa yalizidi kusogea, hatimaye ilifika jioni tena, huku wale wachawi wakiwa bado wanazurula mle ndani. Yaani walikuwa wamekamatika haswa. Velina na yule mwalimu walionekana kuwa bize na mambo yao. Usiku ulifika, palikucha tena, wakiwa bado wapo mle mle ndani. Hatimaye harufu za hofu zilianza kusikika kutoka miongoni mwa wale wachawi, maana tayari wengine wameanza kuachia haja zote mbili kwa hofu, kubwa na ndogo. Basi Fadhili akaambiwa, Fadhili, hatutarudia tena, tusamehe basi jamani. Hatimaye uvumilivu ulimshinda yule aliyekuwa mke wa mwalimu. Alianza kujishusha sasa. Akamwambia, hapa hamtoki, mtafia hapa hapa, pumbavu zenu nye. Mwalimu Fadhili sasa alijikoroga tena. Akaanza kuwaambia hivyo, akashindwa. Badala ya kukaa kimya, yeye aliwaongelesha. Yaani pale pale walichomoka mle ndani kama upepo, huku harufu zikiwa zimebaki mle. Muda huo Velina alikuwa yuko chumbani na kuja sebuleni. Akatoka kule chumbani akaja sebuleni huku akiwa anacheka sana. Akasema, ticha, umezingua, ungewaacha wafie humu humu. Yaani wewe usingewaongelesha wala usingewajibu. Hayo ni sawa na kwamba umewaruhusu sasa waondoke, ila kwa sababu haina shida, tupo sawa tu, kwa sababu wamewaruhusu waondoke, sio mbaya. Kile walichokutana nacho sidhani kama watarudia tena humu ndani. Basi Velina akiwa anacheka alikuwa anaongea. Basi Velina na mwalimu wake walibaki wakicheka, huku Fadhili akiwa ananyanyua miguu juu na akiwa anacheka. Alishtuka na kuuliza, Velina ni nani? Akaanza kumuuliza Velina, pamoja na yote nashukuru, ila nataka kujua wewe ni nani haswa, na ulijuaje kwa mke wangu ni mchawi, na uwezo wa kukamata wachawi wewe umeutolea wapi? Mwalimu Fadhili aliuliza huku akiwa kamkodolea macho Velina. Mwalimu, kiufupi hata mimi mwenyewe sijijui ni nani, Baba yangu simjui, mama yangu simjui. Rasmi mimi kiufupi, yani hata sijielewi. Nimejikuta tu nina huo uwezo. Kiufupi hata sielewi yani. Velina alitoa maelezo hayo ambayo hayakumkolea vizuri mwalimu. Basi akamwambia, unaonaje tukaenda kwa mtaalamu mmoja hivi yuko nje ya mji huko, ili akakupigia ramli ili ujue wewe ni nani. Maana huenda hata sio binadamu wewe, unawezekana kwa kitu kingine tofauti. Mwalimu Fadhili aliongea pointi ambayo ilifanya Velina sura nzima iharibike kwa mikunjo iliyotokana na hasira. Kwa hiyo baada ya kukusaidia unaniona mimi sio binadamu, sio? Upuuzi gani huu? Sifagilii kabisa. Naona ushaanza kunitilia shaka. Hapa kwako naondoka. Velina aliongea kwa hasira, na kitu ambacho Velina alikuwa hapendi kabisa ni kuambiwa yeye sio wa kawaida au kuonekana sio binadamu. Velina akiwa na hasira alizama chumbani kwake, alibeba begi lake na kuanza kutoka, kuonyesha kwamba alikuwa anaondoka. Basi akaanza kulikokota begi lake. Siwezi kabisa kukaa na mtu ambaye kaanza kunitilia mashaka, Velina akiwa anatoka aliongea kwa hasira, ila Mwalimu Fadhili wala hakumbembeleza. Kimoyomoyo alikuwa anaona bora aondoke tu, maana hata hivyo binti huyo alikuwa kaanza kumtisha. Basi Velina akiwa anafungua mlango kutoka nje, mara pale mlangoni alikutana na mtu kama vile ndo alikuwa anataka kugonga mlango, kupiga hodi. He, we mtoto, vipi mbona hapa? We si nilisikia unakaa kwa tajiri Singa wewe. Umekuwaje uko hapa? Mtu huyo alikuwa sio mwingine bali ni Fakir. Oya Fakir, achana naye huyo binti. Karibu ndani mshikaji wangu. Mwalimu Fadhili akiwa akakaa ndani kule aliongea sauti, kauli ambayo sasa ilimfanya Velina ageuke nyuma na kumkata bonge la jicho. Ah, Fadhili, kwani una tatizo gani na huyu? Alafu mbona anatoka kanuna hivi? Fakir sasa alikuwa anamuuliza Fadhili, mwalimu yule, huku akijichekesha tu mle ndani kutokana na jicho alilokuwa amekatwa. Basi Velina kwa hasira alimsukuma Fakir pale mlangoni na kutoka kwa hasira. Oh, Fakir mwanangu. Ah, sijui huyu binti sijui alizaliwa nani huyu. Basi sasa yule aliyekuja pale mgeni sasa ndo akaanza kumwambia Fadhili yule mwalimu sasa. Unajua huyu binti huyu alizaliwa njiti na mama yake alifariki siku aliyojifungua. Basi Fakiri akiwa anaangalia, akiwa anaingia ndani ndo alikuwa anaongea hayo maneno kumwambia yule mwalimu, kwa sababu yeye alikuwa kidogo anajua historia ya yule binti. He, mwanangu, ina maana wewe unamjua Velina vizuri mpaka mama yake? Fadhili sasa ndo alimuuliza. Kaka, sio kumjua tu. Yaani yule mama alinifia mimi mikononi, na huwezi amini rafiki yangu, alikuwa ni mama wa kama miaka 50 hivi. Na sijui hivi, yani sijui ndo alizaa huyo binti hata sielewi. Oya, kaka, historia ndefu ujue. Ila achana nayo, maana sitaki kabisa kusimulia ovyo ovyo story hiyo. Na sitaki kabisa kuanza kupelelezwa sana. Basi Fakiri akiwa anakaa aligusia kidogo, baada ya hapo akaanzisha mada nyingine. Bahati mbaya sasa, binti Velina alikuwa na uwezo wa kusikia umbali hata kilomita 2. Velina akiwa anatoka getini alisikia kila kitu ambacho Fakir alikuwa anamwambia Fadhili. Velina alirudi mle ndani kama upepo. Yaani wawili wale wakiwa wamekaa walishtuka tu wanamuona mtu huyo hapo mlangoni. Kabla hujafanya kitu chochote, naomba unipe historia ya mama yangu. Niambie kuhusu mama yangu. Velina akiwa anabinua midomo kwa hasira aliongea. Basi Fakir alibaki kumkodolea macho tu huku akiwa anachukulia poa, maana alikuwa hajajua vizuri wala hajawahi kushuhudia maajabu ya yule mtoto. Binti, hebu kuwa mpole. Mimi sijui chochote kuhusu mama yako, na aliyekudanganya kwamba mimi ninajua kitu kuhusu mama yako, basi huyo muongo huyo kakudanganya. Fakir akiwa hajui kitu Na Fakiri kila kitu alichokuwa ajui kama yule ameshajua kwamba yeye anajua historia yake, maana ni lazima ataanza kuambiwa. Basi kiufupi ikawa ni hivyo. Akasema mimi naogopa sana vitu vya kipuuzi. Basi Velina akamwambia, hapo ulipo una watoto wawili. Hao watoto wakifika kesho, basi mimi nitajichimbia shimo nijifukie. Velina alikuwa serious akiongea. Baada ya hapo alifungua mlango na kuondoka. Acha kunitisha wewe ni nani bwana? Fakiri naye alijibu huku akiwa anaona Velina anampiga tu mkwara. Basi Fakiri akaambiwa na yule Fadhili rafiki yake, akamwambia, Fakiri ndugu yangu, huyu binti sio binadamu wa kawaida ujue. Anaweza akafanya kitu hicho kweli? Basi Fadhili akamwambia hivyo. Akamwambia Fadhili, acha bwana. Mtu wa kufanya hivyo nani? Mtu wa kufanya hivyo ni Allah peke yake na sio yeye bwana. Kwa nini kumuogopa binti mdogo kama yule bwana? Fakiri sasa ndo aliongea kwa ubishi huku anaendelea na nani zake. Hata sekunde 5 hazijapita, simu yake iliita na mtu aliyekuwa akipiga ni mke wake. Basi mke wake akawa anamwambia mume wake, yani Fakiri, mume wangu, watoto sijui wamepatwa na nini, yani hali zao zimekuwa mbaya mno ghafla. Muda huu yani nipo kwenye bajaji na wakimbiza hospitali. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo yalimshtua Fakiri. Yaani maini mpaka bandama zake zilishtuka na mwili ukatetemeka. Fakiri alinyanyuka kama kichaa vile pale alipokuwa amekaa kwenye kiti. Alitoka nduki ili kumkimbilia Velina, maana alianza kuona mambo haya yamekuwa serious, lazima itakuwa ni kweli. Basi katika kukimbia hovyo hovyo mtaani, Fakiri alimuona Velina akiwa kakaa sehemu na begi lake. Basi akaona hapa wala hata sivungi, hapa ngoja niende fasta fasta kwake. Akaenda akamwambia, binti yangu, samahani kwa majibu mabaya niliyokupa. Nitakusimulia kila kitu kuhusu mama yako. Bila hata kuulizwa, Fakiri alianza kujitetea. Okay, nakusikiliza, mama yangu alikufaje? Velina sasa akiwa kamkata jicho aliuliza. Akasema mama yako jina alikuwa anaitwa Somoi, Somoi Mbauka. Kwa maneno hayo aliyonipatia kabla hajafa. Na alizaliwa katika kijiji cha Mahuma ambacho kipo vijijini kabisa huko ndani ndani huko. Na mama yako alikuzaa wewe akiwa na umri wa kama miaka 50 hivi na kitu. Na hiyo ilitokana na Fakiri hapo alianza kusimulia kila kitu na aliendelea. Velina akamkatisha. Ndugu yangu, hebu nielezee hatua kwa hatua. Mbona unarukaruka kama mimi hata sikuelewi unajua. Yaani wewe unasimulia mwanzo mpaka mwisho ndo ninachokitaka mimi. Yaani usiyeyushe yeyushe hapa. Basi akasema basi yani yeye akaanza kusimulia sasa. Ilikuwaje ukakutana na mama yangu mpaka akafa mbele ya macho yako? Na ilikuwa kuwaje? Na mimi nilifikaje huku mjini? Sitaki uruke kitu hata kimoja. Basi Velina aliongea kwa masikitiko na ukali. Basi Fakir alijikoolesha kidogo kuweka koo sawa. Hapo ilibidi akae ili kuanza kusimulia hatua kwa hatua. Basi Fakir alianza kusimulia kile alichosimuliwa na Somoi kabla ya kufa, mpaka kwa lile jina la Velina jinsi lilivyotokea, akasimulia mpaka alivyoenda kumtelekeza kituo cha kulelea watoto yatima kule. Okay, unaweza kuondoka, nimekuelewa. Si umesema kijiji kinaitwa Mahuma na baba yangu anaitwa Mzee Toshi? Sawa, unaweza kwenda. Baada ya kunisimulia basi Velina akawa ananyanyuka akiwa anaongea kwa huzuni. Basi yule Fakiri sasa baada ya kuona ameshamaliza kazi yake akamuuliza, sasa Velina, vipi kuhusu wanangu? Maana nimeambiwa wana hali mbaya. Fakiri aliuliza kwa upole na utulivu. Akamwambia, nimekwambia wewe nenda. Velina alijibu kwa jazba. Na kweli Fakiri aliondoka, ila hakufika hata mbali. Alipigiwa simu kwamba watoto wote wamepona.
Binti Velina naye baada ya kupata ile stori, kitu alichoamua kukifanya ni kuuza zile nguo zake zote ambazo alikuwa nazo kwenye begi, ambazo alikuwa ametoka nazo kwa Mr. Singa, aliamua kuziuza tena kwa bei ya hasara. Zilikuwa ni nguo za bei bei na za kitajiri zilikuwa, ila aliuza kwa bei ya hasara, na alifanya hivyo ili apate nauli ya kwenda huko kijijini kwao. Velina kwa uwezo ambao alikuwa nao, alikuwa na uwezo wa kuingia mahali sehemu yoyote ile akaiba pesa bila hata kukamatwa. Ila masuala ya kujichukulia vitu vya watu Velina alikuwa hayuko tayari kufanya. Basi baada ya Velina kupata pesa ya kutosha, alielekea stendi na kukata tiketi ya gari ambalo linaelekea huko mkoa mwingine. Maana ilikuwa ni ili afike kijijini kwao ni lazima apande gari la mkoani halafu ashuke vijiji vya katikati. Basi siku hiyo Velina alilala pale pale stendi, na ile stendi ilikuwa ni inawezi hatari. Yaani walikuwa wanaiba mpaka vitu vya miguuni, mpaka viatu wanaiba. Yaani kulikuwa na vibaka hatari pale. Basi Velina akiwa kalala usiku kwenye kiti, huku kavaa tisheti yake mwenyewe ndani ya koti na kwa nje. Basi huku kuna wauni wawili walikuwa wanamsogelea pale alipokuwa amekaa. Wakasogea, kisha walichokifanya walimpulizia unga fulani hivi usoni ili aendelee kulala zaidi na zaidi. Baada ya hapo walianza kumkagua kwenye mifuko ya koti lake. Wakamwangalia, wakamkagua, yeye akiwa amelala tu wala hana habari. Basi masaa yalizidi kusogea. Asubuhi ilifika, Velina alishtuka kutoka usingizini. Velina akiwa anaangaza huku na kule, aliona ile gari aliyoikata tiketi kuwa ndio inataka kutoka pale stendi. Basi bila hata kuangalia mfukoni, Velina alikimbilia lile gari na kuzama ndani. Ila alipoingia ndani ya gari alishangaa siti zote zimejaa. We binti vipi? Mbona unaingia ingia tu, una tiketi? Konda sasa ilibidi aulize tena kwa hasira. Velina aliitikia tu kwa kichwa kwamba ana tiketi. Huyu naye anakatishaje tiketi kupitiliza idadi ya viti? Hebu nione hiyo tiketi yako. Basi yule kondakta akiwa anamlaumu yule mkata tiketi kwamba amekata watu wengi kuliko idadi ya siti, akamwambia Velina sasa atoe tiketi. Hapo ndipo kizaazaa kilipoanzia. Velina alijikagua kila mfuko na kila kona ya mifuko yake, tiketi yake ilikuwa haipo. Sio tiketi tu ambayo ilikuwa haipo, mpaka pesa zake zile ambazo zilikuwa ndo zimesalia nazo zilikuwa zimeibiwa. Basi Velina, binti Velina, alikuwa na mpango wa kwenda kijijini na tayari kapigwa za uso pale, akawa ameshakosa. Sasa nini kinaendelea? Hapo ndipo kizaazaa. Kistaarabu na kinyonge, Velina ilibidi ashuke kwenye gari ya watu, na wakati anashuka nusura avunjike mguu kwa sababu alisukumwa na konda kwa nguvu, huku gari likiwa limeanza kutembea. Basi Velina aliumia mno kitendo kile, na ila aliona konda hana hatia kwa sababu yeye yupo kazini. Velina akiwa yupo pale alijiuliza, aliona kama kuna majamaa kama watatu hivi wakiwa wamekaa pembeni pale wanavuta sigara, huku wanamwangalia yeye kwa macho tu. Na uwezo wake Velina alikuwa ameshajua wawili kati ya wale watu watatu ndio wale waliomuibia yeye pesa pamoja na tiketi. Vipi binti, unaendeleaje? Vipi, unaenda? Basi wauni wale walimsogelea Velina huku wakiwa wanamchangamkia kweli kweli na kumuuliza uliza. Mi nimeibiwa tiketi yangu na pesa. Velina sasa akawa anawaambia tena, anawaambia kwa ukali. Basi wakasema, du, sasa binti kama wewe unawekaje tiketi mpaka unaibiwa na wewe? Au hujui kama hapa mjini? Vipi kwani huna pesa nyingine ukakate tiketi nyingine pale? Maana ukitoa maelezo pale huenda ukapunguzwa bei kama ukiwaambia umeibiwa. Wale wahuni sasa walizidi kumuona Velina wakuja. Muda huo binti Velina hasira ilikuwa inamtokota, maana kama ni gari ilikuwa ndio ishaondoka na kashachelewa.
Yaani gari zote zilizokuwa zinaelekea kule zilikuwa zishaondoka pale stendi, kiasi kwamba yani asingeweza kusafiri tena kwa siku hiyo. Basi wale waliendelea kumdhihaki pale alipokuwa amekaa. Akasema, nyie mabradha, sikilizeni. Yaani uhuni mlionifanyia, mmejitengenezea bomu na leo mmeingia cha kike tena cha mama mkwe. Vitu vyangu mlivyovichukua zidisheni mara tatu yake, halafu mniletee. Mimi naenda kukaa pale kwenye siti, kwenye kiti cha pale, na wapa masaa mawili tu. Velina akiwa serious aliongea maneno ambayo yalifanya wale wauni waanze kufoka. We mtoto umelogwa nini? Au umechanganyikiwa? Yaani mnatoka huko vijijini mnakuja kusumbua watu mjini hapa kulialia hapa. We vipi we? Nani akuchukulia tiketi we sasa? Jamaa mmoja aliongea kwa kufoka ndani ya dakika 2, yani baada ya watu tayari wameshaanza kukusanyika eneo lile na kuja kuangalia taharuki ile iliyotokea pale. Maana wale majamaa walikuwa wanaongea kwa kufoka tena kwa makelele mno, na kila mtu yani aliangalia kati ya wale majamaa nusura wamwashe makofi Velina. Jamani, huenda mtoto akachanganyikiwa jamani, msameheni tu, achaneni naye. Oya jamani, yani watu kila mtu sasa anakuwa anaongea lake pale. Kila mtu anaongea lake, wengine wanamtetea Velina, wengine ndo walikuwa upande wa wale wezi. Basi ili mradi. Kwani binti umekata tiketi ya kwenda wapi? Na ni shilingi ngapi nikupe mimi pesa ukakate tena? Hizo zilikuwa ni kauli tofauti tofauti kutoka kwa watu wastaarabu ambao walijisogeza pale. Basi baada ya kuona vile majamaa wale wanataka kumlamba makofi na watu nani walikuwepo pale, kwa muda ule Velina alikuwa kakaa kimya, wala hakutaka kujibizana nao. Yeye alikaa kimya, aliwaacha tu waendelee kuenjoy. Basi mkusanyiko ule ulifanya askari nao wa pale stendi wasogee kutaka kujua lile zogo limekujaje. Yaani wale jamaa walikuwa wanafoka wao tu, binti Velina yeye katulia tu kimya. Basi wakasema, afande, haiwezekani watu tunafanya kazi nzito hapa stendi kiboya boya tu, alafu mtu anakuja anakutuhumu kwamba wewe umemwibia tiketi yake. Hiyo inauma sana. Jamaa mmoja alifoka mpaka mate yanamtoka, na ila Velina alionekana hana hata wasiwasi. Basi askari walianza kumhoji Velina, kaibiwaje ibiwaje? Afande, mimi sina maelezo waliibaje, ila wao walioiba wanajua waliibaje. Na hiyo tiketi tu nimeibiwa, sio tiketi tu nimeibiwa, bali nimeibiwa na pesa shilingi 50,000. Velina alijibu kwa kujiamini. Afande, unaona huyu binti alivyo kiburi? Yaani bado tu anaendelea kukolezea kwamba sisi ndo tumemuibia tiketi yake, na haijalishi anasema tumeiba na pesa. Jamaa wale waliendelea kufoka, huku watu wakimwambia Velina aondoke na asiendelee kuongea maneno yale, na wengine wakimtaka wamsaidie kukata tiketi nyingine. Basi masaa mawili yale aliyoyatoa Velina ilikuwa ndo imesha katika dakika 40. Basi Velina akasema, masaa mawili niliyotoa kurudishiwa vitu vyangu tayari dakika 40 zimeondoka, na kutokana na makelele mnaonipigia sio mara tatu yake tena, bali mtalipa mara tano yake mlichochukua kwangu. Velina akiwa anajiamini aliongea na kuondoka pale. Alienda kukaa sehemu nyingine ya kusubiria abiria. Basi kila mtu alikuwa anamshangaa binti yule, huku wengine wakiwa wanaona kama akachanganyikiwa tu baada ya kuibiwa. Askari wale walijaribu kuwatuliza wale majamaa ambao walikuwa wanaendelea wanaonyesha wamechafukwa hasa, wanaendelea kupiga makelele ya jazba. Basi sekunde na dakika zikazidi kusogea, hatimaye katika masaa mawili sasa zilikuwa zimebakia dakika 10 tu. Velina aliwafuata wale jamaa na kuwaambia, dakika 10 zimebaki jamani. Basi wale jamaa waliona kama Velina kawazoea hivi. Yaani Velina aliwashwa makofi mazito matatu mpaka alianguka chini. He, we binti we vipi umezidi we bwana? Haya. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho.
Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Miracle's Daughter. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, basi ninakukumbusha bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha itatokea kengele, bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification pindi tutakapoleta video nyingine mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.